Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa. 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 Chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tayari kusikia. Sema nasi, wewe ulisema na Eliya na Elisha, tutayari kusikia. Bwana sema nasi, Eliya sema nasi, sema nasi Bwana, tayari kusikia. Sema, sema nasi Roho, sema nasi Yesu, nasi Bwana, tayari kusikia. Sema, sema nasi Bwana, sema nasi Yesu, nasi Bwana, tayari kusikia. Sema, sema nasi Yesu, sema nasi Bwana, nasi Bwana, tayari kusikia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, Baba yetu na mfalme wetu. Umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Ndio maana siku zote unaonekana katika maisha kwamba wewe ndiye Baba, Baba wa wajane, Baba wa mayatima, Baba ya wote wenye mwili. Tunalihimidi jina lako mchana huu wa leo kwa kile ambacho Mungu umekusudia kusema nasi kupitia neno lako. Utubariki. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu azungumze na mioyo yetu, azungumze na maisha yetu, azungumze na nafsi ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunahitaji kukuona wewe katika kila jambo ili utimize malengo yako ndani ya maisha yetu. Utukufu na heshima vina wewe kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Napenda leo nizungumze na wewe. Ninasema nizungumze na wewe kwa sababu tunataka niseme na wewe kama mtu anavyosema na rafiki yake na ndugu yake na jirani yake. Nasoma na wewe katika kitabu cha Ufunuo Sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Nasoma mstari wa 7 mpaka ule wa 13. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana wezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kukusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelisikia neno langu la subira, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu huo, Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe, jina jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema leo nazungumza na wewe kama mtu anavyozungumza na rafiki yake, jirani yake na ndugu yake. Tunapoangalia ulimwengu na kuona hali ya sasa ya ulimwengu kwa njia zote, wale wanaoangalia katika matelevisheni, wale wanaosoma katika mitandao, yapo mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Akili yako inajiuliza, huyu aliyefanya hivi alikusudia nini? Au ni mtu wa namna gani? Lakini mara nyingi tunashindwa kutambua kwamba Biblia inasema hayo ndiyo mambo yatakayotokea siku za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumesoma habari ya kanisa la Philadelphia. Kati ya makanisa 7 ya Asia ndogo ambayo yalifikiwa na ujumbe, ni makanisa mawili tu ambayo hayakukemewa. Ni kanisa la Smirna na kanisa la Philadelphia. Philadelphia maana yake ni upendo wa ndugu. Neno Philadelphia maana yake upendo wa ndugu. Na kanisa hili ni kanisa ambalo lilikuwa na mambo ya kimungu. Philadelphia ni mji na ulikuwa maili 30 tu kusini mashariki mwa mji mwingine ulioitwa Sardi. Lakini watu wa Philadelphia walikuwa na tabia mbili. Tabia ya kwanza ni watu waliokuwa wanyenyekevu, pia walikuwa waaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza walikuwa wanyenyekevu, alafu walikuwa waaminifu kwa Mungu. Walikuwa vielelezo Kwa watu au kwa majirani zao, kwa watu waliowazunguka. Wao walikuwa vielelezo na watu walijifunza mambo mengi kutoka kwao. Soma vizuri maandiko. Mungu alikuwa amelionya kanisa la Efeso na kanisa la Sardi kuwa wamejivuna, wamejiinua, wana kiburi. Mungu akawakemea. Lakini katika mstari ule wa 8 sehemu tuliyosoma, Biblia inasema kwamba watu wa Philadelphia wasijidharau, wasijione kwamba wao si kitu, lakini Mungu anaangalia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alijua kwamba hao watu hawakuiangalia fahari ya dunia. Lakini nataka nizungumze na wewe leo. Watu hao waliambiwa neno moja, jina la Bwana libarikiwe, kwamba yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo. Nazungumza hili tena, kwamba yeye atakayeshinda atafanywa kuwa nguzo. Ujumbe wangu leo ni kuwa nguzo katika kanisa la Bwana. Kuwa nguzo katika kanisa la Bwana. Katika sehemu tuliyosoma, hao watu waliambiwa mambo manne, kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa mbele zako. Lakini watu hao wa Philadelphia hawakujua kwamba Bwana amewafungulia milango. Mimi hii ni wiki ya tatu nahudhuria na ninyi hapa. Baba Askofu anazungumza habari za kushuhudia watu. Labda niseme hili kwa masikitiko, Baba Askofu, kwamba sijaona mtu ameletwa kwa Bwana. Unajua tuna na wageni hapo, wachungaji huwa wanazungumza katika lugha yangu kwamba mgeni akifika anaweza kuweka nguo kwenye msumari, lakini macho yake na masikio yake yanasikia na macho yanaona. Si kweli? Mchungaji anasema jamani, tunaenda kushuhudia, ripoti hakuna anayekuja. Maandiko yamesema watu hawa waliwekewa mlango, lakini hawakujua kama mlango umefunguliwa. Wako watu wako dhambini, lakini hatujawaendea. Na maandiko yanawaambia kwamba Mungu anawaambia Philadelphia kwamba nimejua kwamba mna nguvu kidogo, lakini mimi nikuambie kwamba wewe una nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu sana, lakini hujui kama una nguvu. Kwa nini? Kwa sababu waliambiwa kwamba mmelitunza neno langu. Kama umetunza neno la Bwana, maana yake una nguvu. Kwa nguvu hiyo ya neno unaweza kuendea mtu aliyoko nje ya neno la Mungu. Asubuhi tumeambiwa kwamba tunatakaswa kwa mambo matatu: Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu na neno. Neno linatutakasa. Na mtu huyu au watu hao wa Philadelphia wameambiwa kwamba wamelitunza neno la Bwana. Zaburi ya 119 na mstari wa 105 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne, watu hao waliambiwa kwamba hawakulikana jina la Bwana. Kwa hiyo kwa mambo hayo manne wakaambiwa kwamba Mungu amewaweka wale kuwa nguzo. Tunapoendelea na somo hili, nataka ujifunze mimi ni nguzo ya namna gani kanisani. Labda tuangalie nguzo ni nini. Wale wazungu wanasema nguzo ni pillar.
Nguzo, tukiangalia hapo nyuma, ghorofa letu hili limeshikwa na nguzo. Yaani ule ukuta unaosimama kushika kilicho juu, hiyo ndio nguzo. Na Biblia inazungumza sana habari za nguzo. Ukisoma Biblia imeandika mara 47 habari za nguzo. Na Suleiman alipojenga hekalu katika Ufalme wa Kwanza ile sura ya 7, ukisoma mstari wa 21 na 22, maandiko yanasema Suleiman alipokuwa anajenga nyumba ya Bwana, hekalu la Bwana, akaweka nguzo mbili. Nguzo moja akaita Yakini, tafsiri yake imedhaniwa Bwana atathibitisha. Nguzo ya kwanza iliitwa Yakini, maana yake Bwana imedhaniwa atathibitisha. Lakini nguzo ya pili ambayo nataka nizungumzie leo iliitwa Boaz. Boaz ni jina la mtu, lakini maana yake imo nguvu. Haleluya. Nataka ujitambue, wewe ni nguzo katika kanisa la Bwana. Wewe ni nguzo katika familia yako. Watu hao waliambiwa kwamba ninyi ni nguzo ya makanisa mengine. Watu wanawaangalia ninyi Philadelphia kwa upendo mlionao, kwa kuliweka neno la Mungu ndani yenu. Wakaambiwa hivi katika mstari ule wa 9, nimekupa sinagogi la shetani, watakuja kukusujudia. Kwamba sinagogi la shetani au wale walioko nje ya neno la Mungu, wao watakuja. Lakini watakujaje kama wewe nguzo hujitambui kama ni nguzo? Watakujaje kama wewe hujitambue kwamba nimekubalika na Mungu, niko hapa kwa kusudi maalum? Wakapewa faraja kama tulivyosoma kwamba kwa kuwa umelishika neno la Mungu, nitakulinda hata katika saa ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba umelishika neno la Mungu hata saa ya majaribu nitakulinda. Lakini ili uwe nguzo, unajua kuna nguzo za aina nyingi. Ngoja nizungumze hili. Kuna nguzo za aina nyingi. Mke wa Lutu walipokuwa wameambiwa watoke Sodoma na Gomora, maandiko anasema akaangalia nyuma. Tulikuwa tunaangalia wiki hii pamoja na wanafunzi, kwa nini mke wa Lutu aliangalia nyuma? Kulikuwa wakwe zake kule, binti zake walikuwa wameshatolewa mahari, na wale malaika walimwambia Lutu kwamba kama kuna watu ambao unawafahamu waambie tunataka kuchoma Sodoma na Gomora. So walipoondoka, mke wa Lutu akakumbuka wakwe zake, jamani, naenda na binti zangu hawa, lakini wakwe wamebaki nyuma. Alipogeuka akawa nguzo ya chumvi, mpaka leo ipo futi 150 kwenda juu. Kuna nguzo ya wingu pia. Wakati Israeli wanatoka Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi, maandiko yanasema Bwana akawa mbele yao katika wingu. Kama tulivyosoma kwamba Mungu anaambia watu wa Philadelphia kwamba nitawalinda katika saa ya majaribu. Wakati wa Misri waliposogelea Waisraeli, maandiko yanasema lile wingu, ile nguzo ikatoka mbele ya Israeli ikaja kusimama kati ya Waisraeli na Wamisri, ikaleta mwanga. Kwa hiyo Waisraeli wanavuka bahari ya Shamu, sehemu ambayo kuna nuru, wanajua tunakanyaga wapi. Na jambo lingine, maandiko yanasema pale kwamba wakakanyaga mahali pakavu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema atakulinda katika saa ya majaribu. Jina la Bwana libarikiwe.
Wale wa Misri waliokuja nyuma, kwa sababu upande wao kulikuwa na giza, ile nguzo ya wingu la moto ilikuwa inaangaza kwa walioko mbele. Maandiko yanasema kwamba magari yao yakaingia kwenye matope, yakawa mazito mpaka Israeli walipomaliza kuvuka bahari ya Shamu. Maandiko yanasema kwamba Musa aliponyoosha fimbo, kanyoosha mkono wake juu ya bahari, Wamisri wakaangamia majini. Kwa nini? Mungu aliwalinda katika saa ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile wingu liliwasaidia kuwa nguzo iliyowainua sana. Kanisa ina nguzo. Naomba tusome katika Wagalatia sura ya pili. Wagalatia sura ya pili, nasoma mstari wa 9. Sura ya pili ya Wagalatia, nasoma mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: tena Yakobo, Kefa na Yohana waliosifika kuwa ni nguzo, walitambua ile neema niliyopewa, walinipa mimi mkono na Barnaba mkono wa kulia, na kuonyesha ushirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba Petro, Yakobo, Yohana ilikuwa nguzo pale Yerusalemu. Na Biblia inasema kwamba wakafanya mambo mawili. Kama kweli wewe ni nguzo, nguzo ni mtu anayetegemewa kusababisha mambo mazuri yatokee au yaendelee. Nguzo ni mtu anayetegemewa na anayesababisha mambo mazuri yatokee. Tumesoma kwamba Petro, Yohana na Yakobo walifanya mambo mazuri kwa Paulo na Barnaba. Kwanza walimpa mkono wa kulia au mkono wa kuume, maana yake waliwasupport. Na jambo la pili, walionyesha ushirikiano. Huwezi kuwa nguzo ya chumvi ndani ya kanisa kama huna ushirikiano na watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi. Ili uwe nguzo ndani ya kanisa, uonyeshe ushirikiano na watu wengine, watu wakutegemee, watu waje kwako kwa msaada, ikiwa ni maombi, ikiwa ni ushauri, waje kwako wapokee ushauri, wapokee msaada wa maombi. Wanajua kwamba huyu ni nguzo ndani ya kanisa. Wewe ni nguzo ya namna gani? Sababu tutaangalia baadaye, ziko nguzo zingine ni legelege, ukiegamia hiyo nyumba inadondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiegamia hiyo haina msaada wowote. Lakini Paulo anasema Petro na Yohana walitupa mkono wa kuume, wakatupa ushirikiano, na anasema kwamba wakaambia, jamani, pamoja na kwamba mnafanya hiyo kazi, msisahau maskini. Akasema na sisi hiyo kazi tunaifanya. Ngoja nikupe sifa za kuwa nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za kuwa nguzo. Sifa ya kwanza, uvumilivu. Uvumilivu. Ile nguzo ambayo imebeba hiyo gorofa hapo imevumilia uzito. Imevumilia uzito. Sura ya 6 ya Wagalatia mstari wa 2 inasema hivi. Sikiliza Paulo anavyosema. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 6 kwamba mchukuliane mzigo na hivyo kutimiza sheria ya Kristo.
Kuchukuliana mizigo. Sifa ya kwanza ya nguzo ni uvumilivu. Huwezi kuishi kanisani bila kuvumilia. Kila mtu ana tabia yake. Lazima uvumilie tabia yangu na mimi nivumilie tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukivumilia tabia yangu na mimi nikivumilia tabia yako, tunachukuliana mizigo. Tunakuwa nguzo. Kwa sababu kila mtu anatambua udhaifu wa mtu mwingine. Kila mtu anambeba mwingine. Kila mtu anafahamu hili linawezekana kama tukiwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wenzetu wa Philadelphia, Mungu anasema kwamba Bwana amewaweka kuwa nguzo. Kwa sifa ya kwanza ni uvumilivu. Unastahimili mambo ya wenzako. Kama ni mabaya, zungumza naye, kaa naye, zungumza naye, muonye, mshauri. Utaitwa nguzo. Maandiko yanasema Musa alivyovumilia wana wa Israeli. Kila walipopambana walikuja na laumu Musa, ungetuacha kule Misri, tulikuwa tunakula matikiti, sijui matango, tunakaa kwenye mavilinda vya safuria za nyama. Lakini Musa akienda kwa Mungu, Mungu anamwambia Musa, mimi nataka kufyeka hawa jamaa. Musa anamwambia Mungu, Bwana, hawa jamaa kuliko kuwafyeka nifyeke mimi. Sijui wewe, kama Mungu angekuuliza leo kama unaonaje kanisa lako, ungesemaje? Musa anamwambia Mungu, kuliko kuwaua hawa, anza kwangu mimi. Mimi nikitoka sawa. Mungu anasema, si unaona wanavyokasirisha? Ndiyo mzee, wanaokasirisha, lakini hapana. Alijua kuvumilia watu zaidi ya milioni 2 jangwani. Na hao watu waliona mkono wa Bwana. Bahari imepasuka, wamepita. Maandiko yanasema wamepiga, Musa amepiga mwamba ukatoa maji. Miaka 40 mwamba uko pamoja nao. Lakini manunguniko yako pale tu. Lakini Musa anauvumilia. Uvumilivu. Ili uwe nguzo ndani ya kanisa, lazima uvumilie tabia za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, sifa ya pili ni upendo. Upendo. Upendo ni njia ya mtu kujitoa kwa mwingine bila gharama yoyote. Sifa ya pili ni upendo. Ili uwe nguzo ndani ya kanisa, uwe na upendo. Ujitoe kwa Bwana, ujitoe kwa watu. Na lugha hii Mungu ameitumia sana katika Biblia. Wakati Mungu aliona kwamba amemtoa mwanawe pekee, akasema tujifunze. Tujifunze kwa Yesu aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu. Tunashindwa kuwa nguzo kwa sababu upendo hauna nguvu ndani ya maisha yetu. Wewe ni nguzo ya namna gani? Kanisa wanakutegemea kwa lipi? Familia yako, jamii yako, jamii inayokuzunguka, majirani wanakutegemea kwa lipi? Sifa ya tatu ni nguvu. Hapa katika nguvu tunazungumza nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya waumini. Wapendwa, kama nguvu ya Roho Mtakatifu haipo ndani yetu, hatuwezi kuwa nguzo. Maandiko yanasema hawa watu kina Petro na Yohana walikuwa nguzo kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yao.
Na wao wakasimama na Bwana, na Roho akawaongoza, na Roho akatenda mambo makuu. Leo tunasoma Matendo ya Mitume, lakini sehemu zingine wanaita matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni Roho Mtakatifu aliyefanya hayo. Wewe ni nguzo ya namna gani? Watu wanakusomaje? Petro na Yohana waliandikwa kwamba wao ni nguzo. Tukuandikeje wewe? Wewe ni nguzo ya namna gani? Nazungumza pointi nne tu leo, na sehemu nyingine ni uimara, stability. Nguzo lazima iwe imara. Nguzo isipokuwa imara, nimesema kwamba itaachia. Uimara wako katika majaribu, uimara wako katika yale yanayotokea katika ulimwengu wa leo, uimara wako, je, unatoswa toswa na mambo ya dunia au wewe umesimama imara? Wewe ni nguzo ya namna gani? Unajua, unaweza kuwa nguzo nzuri na ukawa nguzo mbaya. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa nguzo mbaya wakati watu wanakusanyika kwako kwenye vikao vya masengenyo. Twende kwa fulani, tukutane kule. Mnamchukua mtu baada ya mtu mwingine. Wewe ni nguzo lakini mbaya, bovu. Wewe ni nguzo lakini ni mchawi, ni mzinzi. Watu wanakusoma namna gani? Hata kama utaimba mpaka malaika washuke, lakini tabia yako kama haikusafika, kama tulivyoambiwa asubuhi, hamna kitu. Kiwaambia watu jana kanisani kwamba Yesu akishuka leo, tumo darasani tunajifunza Biblia, alafu Yesu ashuke, tubaki. Tulikuwa tunafanya nini? Ashuke leo kanisani hapa, wengine wabaki. Kwa nini ubaki? Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni nguzo ya namna gani? Uimara wako uko wapi? Nguvu yako iko wapi? Upendo wako uko wapi? Uvumilivu wako uko wapi? Nashindwa kumvumilia mwenzako, unashindwa kuomba na mwenzako, unashindwa kuimba na mwenzako, unashindwa kufanya. Unamwambia katibu, mimi ungenipanga na fulani, lakini kwa fulani hapana. Kwa nini? Na mbingu ya nani unaenda? Eliasafu hana mbingu, anakuelekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni nguzo ya namna gani? Watu wanakutegemea kwa lipi? Watu wanajivunia wokovu wako kwa njia gani? Matendo yako yako wapi? Tabia zako zikoje? Watu waliokuwa na tabia nzuri, Paulo anawaandika hapa kwamba walikuwa na sifa za kuwa nguzo. Anasema Kefa, Yakobo, na walijua mambo ambayo Paulo na Barnaba walikwenda kuyafanya. Mahali unapofanyia biashara, watu wanakuonaje? Wafanyakazi wenzako wanakuonaje? Wewe ni nguzo ya namna gani? Au wakati mwingine unapofika, kama walikuwa wanazungumza mambo, wanakaa kimya eti amefika. Uwe nguzo. Tumesoma kwamba Yesu anaambia kanisa la Philadelphia kwamba nimekuweka kuwa nguzo. Kanisa lilikuwa nguzo Kati ya makanisa yote saba ya Asia Mashariki, Philadelphia ilikuwa nguzo kwa sababu walikuwa na tabia nzuri mbele za Bwana. Bwana akawafungulia milango. Biblia inasema kwamba wakashuhudia mambo mazuri, watu wakajifunza kutoka kwao. Wewe ni nguzo ya namna gani? Inamisha kichwa chako, tumemaliza. Wewe ni nguzo ya namna gani? Angalia maisha yako. Ulimwengu uko ukingoni. Ulimwengu unapita. Na Yesu, kwa dalili tunazoziona, Yesu yuko karibu. Kwa mambo yanayotendeka sasa, kama nilivyoanza kuzungumza, Yesu yuko karibu. Wewe ni nguzo ya namna gani? Familia yako inakutegemea kivipi? Kanisa lako hili linakutegemea vipi kama nguzo ya kanisa? Wanapokuja kwako, uko imara? Wewe ni mvumilivu? Una nguvu? Una upendo? Kwa nikiambia wanafunzi, tumetangaziwa wiki ya maombi hapa kwamba tutakuwa tunakutana hapa jioni, si ndio katibu? Hey, lakini huko asubuhi mpaka jioni tunakutana hapa, utakuwa uko wapi? Utakuwa unafanya nini? Utajikabidhije kwa Bwana? Maana tusije tunakutana hapa jioni tu, huko tumefanya madudu mengi, hatutakuwa na mafungo mazuri. Wewe ni nguzo ya namna gani? Bwana anataka kukuuliza kama anavyouliza kila mmoja wetu hapa kwamba wewe ni nguzo ya namna gani? Semana, semana, semana moyo wangu, semana, semana, semana moyo wangu, semana, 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 semana moyo wangu, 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 semana. Naomba tusimame wote. Semana, semana moyo wangu, semana, semana, semana
Moyo
semana, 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 semana moyo wangu, semana, semana, semana moyo wangu. Kwa dakika chache sana nataka niombe na wewe ambaye umesema ninataka kuwa nguzo ndani ya familia yangu, nataka kuwa nguzo, Bwana nifanye kuwa nguzo ndani ya kanisa. Uje tuombe pamoja kwa dakika chache sana. Wewe unayesema ninataka niwe nguzo mahali popote takapokuwa, nataka Bwana nifanye kuwa nguzo, njoo tuombe pamoja.
Semana, semana, semana moyo wangu, semana, semana, semana
Moyo wangu,
semana, semana, semana,
semana,
semana,
moyo wangu,
semana, semana, semana moyo wangu, semana,
semana, semana, semana moyo wangu,
semana, semana,
Semana, semana, semana moyo wangu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba uishie, Mungu unayetawala, unatawala maisha ya mwanadamu.
Wewe ndiwe Mungu.
Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa utakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.